Itaendelea. Upande wa elimu, nilipoingia madarakani, shule ya msingi Kebweye ambayo watoto wenu wa kitongoji cha Buchora wanasoma ilikuwa kichaka, lakini nilipa kipaumbele kwa kuibadilisha kwa madarasa 4 na ofisi na choo 3 ambayo ni wanafunzi wa K na M na walimu. Sasa shule hata kama bado tunasubiri mengine, lakini ukipita pale unakubali kwamba Kebweye ina shule ambayo haikuwepo. Tunakuja upande wa maendeleo pia, kwa kuungana na wananchi vitongoji vitatu mkiwemo Buchora, Nyang'iti na Kumumendi, Komagori, kuungana na vitongoji vitatu. Tulikaa mkutano tukakubaliana, nikawapa wazo, mkao mmepata eneo na mnaanza shule mpya ya vitongoji vitatu. Tukimaliza tutakagawa kijiji, kijiji kile kitajitegemea na hiki kitajitegemea. Kebweye kitakuwa na vijiji viwili sasa. Sasa hivi mumeshajenga madarasa kwa nguvu za wananchi, madarasa 4 na ofisi 2. Kwa kweli kwa kazi mliofanya ni kubwa sana. Mimi kilichobaki ni kumalizia zile kozi za juu, mwenyekiti wa kijiji na kitongoji. Mkishamaliza hizo ni kazi zangu sasa mimi kuwaletea nini? Umaliziaji. Nyie mmenawa. Na ukiona kwamba niko makini kwenye bajeti ya mwaka huu, nimeshatenga hela kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa yale, na hela ya choo inasubiri sasa wakishapitisha mwezi wa 6, wa 7, wa 8, hela zikianza kutoka mpate hela kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa yale. Ikiwezekana tukipata fundi mzuri akapambana mwezi wa kwanza mwaka kesho, angalau ile shule tuifungue kwa kuanzia madarasa hayo. Kwa muda mfupi ambao Mama Samia ameingia madarakani, nimeingia halmashauri ya wilaya Tarime, kulikuwa na gari moja nzima ya mkurugenzi. Mama Samia ametuingizia gari ambulance 2 mpya na gari za afya Land Cruiser 2 mpya. Ametuingizia gari afisa elimu sekondari na msingi gari 2 mpya. Ametuingizia gari ya tasafu mpya, jumla gari 7 ndani ya halmashauri kwa muda wa miaka 3. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri naongoza baraza la madiwani, nimeweza kununua gari 6 mapato ya ndani, ambayo tayari gari 4 zimeshaingia halmashauri zinafanya kazi. Gari 4 zipo mpya zinafanya kazi, gari 2 hazijaingia kwa muda wa miaka 3. Mapato ya ndani yalikuwa yanaenda wapi? Tumekuta mapato ya ndani makusanyo bilioni 5, sasa tunaenda bilioni 10. Mapato ya ndani makusanyo. Juzi tulikuwa kwenye kikao cha kamati ya fedha, tumekusanya mapato tuliyopewa ya bilioni 8. Vifungu vimeisha, hatuna vifungu vya kukusanyia mapato. Tumeenda kuomba vifungu halmashauri zingine zitugawie, tuendelee kukusanya mapato kabla mwezi wa 6 tarehe 30 hajafika. Vifungu vimeisha, mapato tumekamilisha bilioni 8 tuliyopewa, na bado tunahitaji kukusanya, hatuna vifungu. Tumeomba tugawie vifungu vya kukusanya mapato. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Simeon Kilesi Samuel anayesimamia halmashauri ya Tarime DC. Kazi kubwa sana.